Fitnatul mali ni mbaya. Tayib, njia ya kuokoka kutokana na fitna hii ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kusalimika kutokana na fitna hii uwe na kanaa. Na daima anasema alqanaatu kanzun la yafna. Irdha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ridhika na kile alichokigawanyia Mwenyezi Mungu. Kile alichokupa Mwenyezi Mungu ridhika nacho hata kama ni kidogo. Takun aghna an-nas, ndio utakuwa tajiri wa watu. Utajiri ni utajiri wa moyo, si utajiri wa mali. Kwa hivyo alqanaa, kwanza tuwe na kanaa. Pili, az-zuhd, tupe mgongo dunia. Tatu, tutambue hakika ya dunia na hakika ya dini na ghururi ya dunia. Nne, tutataka tukumbuke mauti na tukumbuke kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hisabu inayotusubiri. Nimalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, matajiri wa ummati wangu wataingia peponi baada ya maskini wao kwa miaka 500. Matajiri wataingia peponi kwa miaka nini? Baada ya maskini kwa miaka 500. Kwa nini? Kwa sababu hisabu ni kubwa, na ndio tukaambiwa siku zote mali yana mitihani, kwa sababu halaluhu hisab wa haramuhu iqab. Halali yake ni hisabu mzito, utahesabiwa kwa kila shilingi ulioitoa na kila shilingi ulioichuma. Umeichuma kwa namna gani? Na unaweza kuwa umeichuma kwa uzuri, ni halali, umefanya biashara zako ukachuma mali yako kwa uzuri, lakini baada ya kuchuma kwa uzuri ulikuwa katika hali gani? Karun mali yake hakupata kwa njia haramu, hakuuza unga Karuni, hakupata kwa njia ya haramu. Karuni alipata mali yake kwa njia nzuri, lakini nini kilichompelekea pabaya akadidimizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alianza kibri, akasema innama utituhu ala ilmin indi, nimeyapata kwa elimu kutoka kwangu, kwa ujuzi wangu. Ndio yale mtu anakuja anasema, shekhe, ujuzi wangu na jasho langu mimi. Jasho lako? Kuna watu watoa jasho kushinda wewe shekhe, angalia unabeba magunia kutoka sokoni kule kuleta huko. Ama mtu akwambia makaratasi yangu ninasoma mimi. Makaratasi yako? Wangapi wenye makaratasi na wamekaa hawana makazi? Ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fahamu kuwa ni neema ya mali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umshukuru. Kwa hivyo unaweza kuyachuma kwa njia ya halali, lakini baadaye ukawa na takabur ndani yake, ukaanza kuwa na kibri na kuangalia viumbe vya Mwenyezi Mungu kwa jicho la dharau, kukupelekea pabaya. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mali ambayo kwamba yatakuwa yenye kheri na sisi, na tutakaweza kuiweka katika mikono yetu, si katika nyoyo zetu.